Ruto asomewa na wakaaji wa maeneo ya Nyandarua kipindi ambapo aliweza kuzuru eneo hilo kwa maendeleo zaidi siku ya leo. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Sam TV. Tafadhali piga subscription.
Sisi tukipenda mtu tumependa. Sisi tuliamua tutakaa na wewe for 10 years, hata kuwa na majaribio.
Wakaaji wa Mlima Kenya upande wa Nyandarua wamsomea Rais William Samoei Ruto hadharani huku wakiwa wanaimba "Ruto must go" baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kuongea kwamba waliweza kuamua kumuunga Rais William Samoei Ruto kwa miaka 10, kumaanisha Ruto ataongoza kwa miaka 10 liwe liwalo. Wakazi hao ambao walikuwa na hamaki juu na kwamba gharama ya maisha hapa nchini imeweza kupanda, waliweza kujitokeza na kuweza kuimba bila kuogopa maafisa wa polisi ambao walikuwa wanamchunga ili kuweza kuhakikisha kwamba anapunguza gharama ya maisha hapa nchini. Wakaaji hao ambao inaonekana kwamba waliweza kuabiri gari lake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga hapa nchini, ambaye amekuwa akipita kote nchini kuweza kuwarai wafuasi wote wa serikali kuweza kujiunga katika kambi yake ya Azimio la Umoja wa Kenya ili kuja kuikosoa serikali ya Bwana Ruto kutokana na kile ambacho wanasema kwamba ameweza kupandisha gharama kubwa ya maisha hapa nchini. Hivi karibuni tumeweza kuona Odinga akiandaa maandamano ambayo amekuwa akikosoa utawala wake Rais William Samoei Ruto kwa kile ambacho anasema kwamba anawanyanyasa Wakenya. Bwana Rais William Samoei Ruto anazidi kupitia wakati mgumu na hii ni mara ya kwanza kuweza kusomewa upande wa Nyandarua.